Alhamdulillahi alladhi allama bilqalami allama al-insana ma lam ya'lam wassalatu wassalamu ala khairi al-anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumwonyesha Najash vipi walikuwa na nini sifa za yule ambaye alikuja kuwalingania Uislamu, sasa akamwonyesha nini alilingania. Kitu cha mwanzo kwamba ni tauhid, kama alivyosema Allah katika sura An-Anbiya, wama arsalna min qablika min nabiyyin wala rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun, na hatujateremsha kabla yako rasul wala nabii isipokuwa tunampa wahi kwamba hapana mola isipokuwa Allah na mwabudu. Kwa hiyo mwanzo ni tauhid. Ukiwa huna tauhid, ikiwa unamshirikisha Allah, mambo yako yote yanaanguka. Fa in ashrakta la yahbatanna amaluk, ikiwa utamshirikisha Allah na wewe unasali, unafunga, unatoa zaka, basi la yahbatanna amaluk, Allah anaapa na anahakikisha kwamba amali zako zote ataziangusha. Waliyadhu billah. Anasema Jaafar bin Abi Talib, wa amarana bisidqi alhadith wa adai alamana wa husni aljiwar wa silati alarham wa kaffin anil maharimi waddimai. Anasema akatuamrisha sasa tutoke katika hali tuliokuwa nayo, tuanze katika bisidqi alhadith. Kila tunapoongea tuhakikishe kwamba tunasema ukweli. Kila tunapoongea tuache tulivyokuwa nayo katika ahadi jahiliya. Tazama, hajamwambia moja kwa moja masala ya sala na zaka na siyam, amekuja kumwambia mwisho. Yote anamwambia suul khuluq wa husnul khuluq. Kwanza anaambia tabia mbovu ulizokuwa nazo, alikuja na tabia gani ambazo ni nzuri ambazo kila Muislamu atakiwa nazo. Sasa hivi anamwambia wanatakiwa wafanye nini. Amemwanzia na makarimul akhlaq, tabia zilizokuwa nzuri. Ma min shay'in, katika hadithi ya Abu Darda amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma min shay'in athqalu fi mizani abdin yawm alqiyamati min husni alkhuluq, hapana kitu ambacho kitakuwa kizito katika mizani ya abdi, ya mja muumini kama tabia nzuri, kama kusema ukweli, kukaa na watu vizuri, kukusaidia jamaa zako, kukaa na majirani vizuri. Haya mambo yanakuwa na uzito kuliko sala, kuliko siyam, kuliko zaka. Na zote hizi siyam, kufunga na kusali na kuna hija, yote zinatuelekeza katika tabia nzuri. Mtu yeyote akiwa anasali, anafunga, anatoa zaka, lakini hana tabia nzuri, sala zake na siamu zake na hija yake ni dalili kwamba hazikubaliwi. Akasema sasa ametuamrisha tuhakikishe tunasema kweli. Wa ada'il amanati, tunapopewa amana za watu, mali za watu, tuhakikisha tumeaminiwa, tunajitahidi kwa uwezo wetu wote kuzitunza, na wakati inapotakiwa amana ile unaipeleka. Mtu yeyote yule ambaye amepewa amana halafu hajaifikisha amana ile katika watu ambao wamempa, basi ni tabu sana kuingia peponi, kutokana na ushahidi wa aya katika sura Mu'minun. Katika sura Mu'minun, watu ambao watakuwa wataingia peponi wana sifa hii, walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, wale ambao amana zao na ahadi zao wanazichunga. Amana zao na ahadi zao wanazichunga. Unapewa gari ya mtu, unapewa mali za mtu, unapewa chochote cha mtu ambacho kitunze, hakikisha kwamba unarejesha amana ile kama ulivyopewa. Ni mtihani mkubwa. Aktharu ma yudkhilu nnasu nara, katika mambo mengi ambayo watu wataingia za motoni, alfamu walfarji walmal. Mambo matatu haya wengi wataingiza motoni ni mdomo, mtu kusema uongo, na utupu wake, mtu kutojikontrol kuzini, na vile vile mali. Hapa kuna hatari kubwa sana. Watu wengi sana wana fail, watu wengi wana fail katika mambo haya. Kusali na kufunga na kwenda hija rahisi sana, na kutoa zaka, watu wengi hii wananipa tabu, lakini haya katika muamalati yanawapa tabu sana. Kwa hiyo kusema kweli, wa adai al-amana wa silati rahim, na akatuhakikishia kwamba tunaunga ukoo, tunahakikisha kwamba tunashughulikia jamaa zetu katika hali yoyote. Wa adai al-amana, vile vile tarki al-fawahish, na kuacha maasiya. Wa kafi anil maharimi, Wadimai, na kuhakikisha kwamba mambo ambayo tunaharamishwa nayo na dimai, kuua, tunahakikisha kwamba tuui. Kuna watu wako tayari kuua kwa sababu ya mali, wako tayari kuua kwa sababu mtoto ameingia hana uwezo wa kumlisha na kumvisha, ishapita miezi 4 hana sababu yote, anakwenda kufanya abortion, ni haram, anaua. Wala taqtulu auladakum khashyata imlak nahnu narzuquhum wa iyyakum, msiwaue watoto wenu kwa sababu kuogopa maskini, sisi ndio tunawaruzuku na nyinyi. Hapana hata mmoja kati yetu sisi hapa, kazi anaoifanya, nyumba anaoikaa, gari au baskeli au Vespa anaendesha, alijua kama atakaa katika nyumba ile au kazi ile au chombo kile anachoendesha. Allah subhanahu wa ta'ala amemwandikia. Wangapi katika sisi tumezaliwa katika maskini, katika familia yake, kila mmoja Allah akampa riziki yake, kwa asije mtu akaua. Asema Jaafar bin Talib, asema wanahana anil fawahishi, akatukataza sana tusiingie katika mambo ya zina. Wanahana anil fawahishi, akatukataza sana tusiingie kabisa katika mambo ya zina, ambayo sasa hivi utakuta kila pahala imekithiri zina. Wa qawli zur, na vile vile kusema maneno ya uongo kumsingizia mtu mwingine. Kuna watu wako tayari kusingizia, na sasa hivi imekuwa rahisi sana, kwa sababu sasa hivi imekuwa mitandao, mtu anarushiwa kitu mtu fulani kafanya, hana ushahidi nacho, hata kama ana ushahidi nacho kisheria hana ruhusa kukirusha, anarusha. Ikiwa mtu mmoja, ikiwa ni familia, ikiwa ni shirika, ikiwa ni nchi, anarusha. Juzi inarushwa kila pahala kwamba baadhi ya viongozi wa UAE wamevaa misaraba. Ni uongo, ni photo studio. Ukitizama zile picha unajua kama hii ni photo studio. Kweli kama papa aliyekwenda nchi, lakini hawajafikia kiasi ambacho za kuvaa misaraba wale viongozi wa nchi, na mengi menginayo. Man qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man qala fi mu'min ma laysa fihi askanahu Allahu radghata al-khabal, yote atamwambia mu'min au atamwambia mu'min kitu ambacho hanacho au hajakifanya, Allah anamweka katika usaha watu wa motoni. Mmoja katika dhambi kubwa sana. Asema akatuamrisha tuache hayo, wanusiu jiwar wakafu an almaharimi waddimai wanahana an alfawahishi wa qawli zur wa akli mal alyatim wa kadhbi almuhsanat. Na vile vile akatukataza kabisa kula mali za mayatima. Umeachiwa ndugu yako, jamaa yako amekufa, hakikisha kwamba mali zake usije ukala. Man kana minkum faqira falyakul bil ma'ruf, akiwa mtu fakiri ameachiwa mayatima basi ale kwa wema, na kiasi cha kula yeye na wale mayatima. Wa man kana ghaniya falyasta'fif, lakini kaachiwa mayatima ni tajiri azuie asichukue mali za mayatima. Ukila unakula moto, hata hawajali kabisa, zifanyie biashara wakiwa wenyewe mayatima na Allah atakubariki. Muhimu sana. Waqadhfu muhsanat, akatukataza vile vile kukaa tukausingizia wanawake ambao wamejihifadhi kuwasingizia kwa mizini. Na hili kokoma sana. Watu wamekaa kwenye mabaraza, wamekaa kwenye WhatsApp, kwenye Instagram, wanakaa wanarusha wanawake huyu kazini na mwingine kazini na maneno. Ni moja katika muhlikat, katika sabu muhlikat, mambo ambayo yatamwangamiza mtu hapa duniani na kesho akhira ni hayo. Anasema Jaafar bin Abi Talib wakati anaelezea khutba hii, Najashi alikuwa machozi yanamtoka, na pale pale aliamini Uislamu kutokana na sifa hizi na tabia hizi ziko nzuri. Na wale wako pembeni yako kwa wanalia. Inasemekana baadhi ya mawaziri vile vile walisilimu pale pale, bali kuonyesha hali mbaya ya tabia mbaya walizokuwa nazo. Mtu ambaye alikuja na tabia nzuri za ukweli na za amani na za kujizuia na maasi, na vile vile mambo aliyoamrisha katika husnul khuluq na kuacha tabia mbaya. Halafu asema mwisho sasa anamwambia wa amara bisalati wasiyami wazakati. Halafu sasa akatuamrisha vile vile kusali na kufunga na vile vile na kutoa zaka. Lakini kaanza na tabia nzuri. Amr bin As baada kumuona Malik Najash kabadilika analia, akajua hapo amesha lose case. Alijua pale pale, alijua kwamba sasa hivi hawana alichokupata. Asema Jaafar bin Abi Talib anasema fasaddaqnahu wa amanna bihi ala ma jaa bihi Wa atba'na ala ma jaa bihi, anasema tukamsadiki na tukamwamini na tukafata yale ambayo alikuwa tuamrisha. Wa na'budu Allah wahdahu wala nushriku bihi shay'an, tumwabudu Allah peke yake wala tusimshirikishe. Wa harramna ma harrama alaina wa ahallana ma ahalla lana, anasema tukamsadiki tukaacha kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, tukafata yale yote ambayo ametuhalalishia tuyafanye na tukajitahidi kuyafata yote ambayo ametuharamishia tusiyafanye. Je, suala liko hapa, sisi tuko katika ahdi jahiliya au tuko katika ahdi Islam? Sisi ambao tuko hapa tuko katika zama za ujahil ambao za kula vitu ambavyo vya haram, kukaa na majirani vibaya, kukata ukoo, au tuko katika ahdi ya Islam kwamba tunakaa na majirani uzuri, tunashughulikia jamaa zetu, tunasema ukweli, amana tulizopewa tunahakikisha kwamba tunazifikisha, tunajiepusha na maasi, tunajiepusha na uongo, tunajiepusha na kuzulia watu uongo, tunajiepusha na vile vile kuzulia wanawake ambao wamejihifadhi na zina. Hamtushirikishi Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapokuwa na matatizo yetu tunamkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwomba na kusali. Kila mmoja ajiassess alafu ajitizame. Ikiwa hana sifa hizi ambazo zimetajwa, basi ajue anaishi katika ahdi au katika wakati au nje ya Uislamu, ajirudi na aingie katika Uislamu. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe na vile vile atuepushe na kila tabia iliyokuwa mbaya. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuweze kusema ukweli. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuweze kukaa na jamaa zetu vizuri. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie wenye kuchukua amana za watu na kuzifikisha pasi na kuzikhini. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na kuua watoto na kuua viumbe. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala vile vile atufikishe kukaa na majirani zetu vizuri na kuwasaidia. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala wale wote ambao wenye matatizo, tunamuomba kwa majina yake matukufu yote, wenye matatizo ya majirani, wenye matatizo ya familia, matatizo ya watoto, wenye matatizo ya biashara, wenye matatizo ya mali, wenye matatizo ya kazi, Allah subhanahu wa ta'ala aondoshee. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala wale wote ndugu zetu ambao wako vizuizini katika mashariki ardhi hii na magharibi yake, Allah subhanahu wa ta'ala awatoe na wape subira ndugu zao na wake zao na watoto wao na waume zao. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اجعلنا من الذين يقولون فيفعلون، ويفعلون فيخلصون، ويخلصون فيقبلون. اللهم نسألك الصحة والعفة ورضا القلب، ونعوذ بك من المرض والفقر والزنا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم، ولذكر الله أكبر وأعظم وأعز وأجل، وأقم الصلاة.